Msalimie jirani yako, mwambie unajisikiaje kuwepo Shilo, unaonaje jamani? Mwambie nini matarajio yako kwenye kongamano hili. Ehe, vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuombe tu usimame mahali ulipo, uwape watu watano high five, mwambie tu ya kwamba kongamano hili utukufu wako utarudi. Usimpe mtu salamu aliyekaa. Askofu naye anaenda kusalimia baba askofu, anamsalimia mchungaji mwingine pale. Amen. Wasalimie tu watu, wasalimie pale. Vizuri sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mwambie karibu kwenye Shilo hii. Mwambie jirani yangu utukufu utarudi. Utukufu utarudi. Utukufu utarudi. Mwambie utukufu utarudi. Jamani, salimiane. Ningetamani kuona unamsalimia mtu. Hebu tembelea watu kadhaa wasalimie. Mwambie nimefurahi kukuona kwenye Shilo. Mungu akubariki. Karibu kwenye Shilo. Mungu amekupigania, Mungu amekutetea, Mungu amekuvusha kwenye mengi magumu. Mungu akubariki sana. Mungu amekupigania Januari to Disemba. Tuko nyumbani mwa Bwana. Ndio, Mungu akubariki sana. Salimiana na watu. Ni furaha jamani, tumeonana tena. Kuna watu tulionana Shilo ya mwaka jana na sasa tumeonana tena. Mama Manda yuko nyumbani mwa Bwana. Mchungaji Mama Manda, mzee wa miaka 90 aliyetembea na Mungu. Ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa mama wa sare, ninaomba mkae kwenye line kama ilivyo utaratibu tunapoendelea kupokea wageni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi wakati mzuri ni wakati ambao tunaendelea kupokea wageni wetu ambao tumewalika katika kongamano letu la Shilo 2021. Na wakati huu tutampokea mgeni wa kwanza ambaye si mwingine, atakapokuwa amefika pale langoni nitakutambulisha. Amen.